Ni mbali na Sumaye, kiongozi wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo kilichoungana na Chama cha Mapinduzi kuunda serikali ya umoja wa kitaifa kule visiwani Zanzibar, Zito Kabwe naye ameelezea kuhuzunishwa na kifo cha Rais Magufuli ambaye pia alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Nimepokea taarifa za msiba wa Rais Magufuli kwa masikitiko makubwa. Nimemwona makamu wa rais akitangaza msiba huu na vile vile nimempigia simu ya kumpa pole, kwa sababu sasa kwa mujibu wa katiba yetu yeye ndio rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndani ya muda mfupi atakula kiapo cha kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni majukumu mazito sana kwake, na pia msiba huu ni mkubwa sana. Kwa niaba ya chama cha ACT Wazalendo na kwa niaba yangu binafsi, natoa pole kwa mama yetu Janet Magufuli na familia nzima ya hayati John Pombe Joseph Magufuli. Tuko pamoja nao katika kipindi hiki kigumu. Natuma salamu zangu pia za rambirambi kwa makamu mwenyekiti wa CCM Taifa na wanachama wa CCM kwa kuondokewa na mwenyekiti wao wa taifa.
Na pengine unaweza ukamzungumziaje kwa maneno machache tu Rais Magufuli ambaye hatunaye kwa sasa?
Hayati Magufuli katika uhai wake amekuwa kiongozi wa nchi yetu katika nyadhifa mbalimbali, na kwa hakika alitekeleza wajibu wake kwa juhudi kubwa. Taifa litamkumbuka kwa mchango wake kwenye maendeleo ya nchi yetu.
Kiongozi huyo wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo nchini Tanzania. Kila kiongozi anapofariki yapo anayoyaacha ya kukumbuka kama alama ya utawala na uongozi wake. Rais Magufuli amefariki dunia, lakini atakumbukwa kwa mambo yepi hasa, na alikuwa ni mtu wa namna gani machoni mwa watu?
Alipachikwa jina la Bulldozer sio tu kwa kazi yake akiwa waziri wa ujenzi, lakini pia kwa mtindo wake wa utawala aliposhinda urais mwaka 2015. Utawala wa mtangulizi wake Jakaya Kikwete ulizongwa na tuhuma za ufisadi. John Magufuli aliahidi kubadili yote hayo. Kazi yake ya kwanza ilikuwa kusafisha serikalini kwa kuondoa maelfu ya wafanyakazi hewa. Pia maafisa walioonyesha uzembe au kujihusisha na ufisadi walifukuzwa, wakati mwingine hadharani. Aliungana na wananchi wengine kusafisha mazingira jijini Dar es Salaam, akijionyesha kama mtu wa kawaida kabisa, mwalimu wa kemia aliyeingia kwenye siasa mwaka 95. Awali alikuwa maarufu nchini Tanzania na hata nje ya nchi. Katika muhula wake wa kwanza alianzisha utoaji wa elimu bure kwa shule za msingi na sekondari. Aliweka sheria za kuhakikisha makampuni ya uchimbaji madini ya kimataifa yanalipa kodi zaidi na pia kuchukua hatua za kupunguza matumizi ya fedha za serikali.
Nimejitahidi kubana matumizi serikalini. Palikuwa na safari za ovyo ovyo tu, watu wanapishana angani kule, na nilifanya hivyo kwa kuanzia mimi mwenyewe. Nimealikwa mialiko zaidi ya 47, nimeweza kwenda mialiko mitatu nje ya nchi. Nimeskipu hata mikutano mingine mikubwa, kwa sababu ninajua tunaweza bado tukawakilishwa na mabalozi wetu walioko kule na wakaleta effect hiyo hiyo. Otherwise palikuwa hakuna sababu ya kuwa na mabalozi halafu sisi wenyewe tena tunaenda huko tunajisomba labda 100 tunalipwa night, wakati hizo hela wananchi wetu wanahangaika kwenye mahospitali na kadhalika. Kwa hiyo nimefanya hivyo kwa lengo kubwa kwamba la kuhakikisha tunakuwa na Tanzania mpya.
Alisifika kwa kuanzisha miradi mikubwa ya maendeleo kama vile kufufua shirika la ndege la taifa, kujenga reli mpya ya kisasa na pia ujenzi wa mradi wa umeme. Hata hivyo, ni wakati wa muhula huo wa kwanza ambapo sera zake zilibadilika. Serikali yake haikuvumilia ukosoaji au upinzani wowote. Mikutano ya kisiasa ilipigwa marufuku na wanasiasa kadhaa wa upinzani kukamatwa au kushambuliwa na watu wanaotuhumiwa kuwa maafisa wa usalama. Pia lilizuka wimbi la utekaji nyara kwa wakosoaji wa serikali, ikiwemo wasanii wawili maarufu na hata bilionea Mohamed Dewji. Sheria mpya zinazobana vyombo vya habari zilipitishwa na kushuhudia vyombo kadhaa vikifungiwa. Mwandishi mmoja wa habari alipotea mwaka 2017 na mpaka sasa hajulikani alipo. Wakosoaji walimtuhumu Magufuli kwa kugandamiza demokrasia, jambo ambalo aliendelea kukanusha.
Nataka niwahakikishie ndugu zangu, Tanzania demokrasia ipo ya hali ya juu. Nchi kuonekana yenye demokrasia sio kuruhusu maandamano tu, kwamba pakiwa kila siku huyu anapita anaandamana hapa, huku wanatengeneza barabara, wengine wanaandamana, mnafanya nini, wanaandamana, ndio ukazungumza demokrasia. Ile si demokrasia. Na ndiyo maana sisi hatujawazuia wabunge kufanya mikutano yao kwenye majimbo yao, wafanye. Kinachozuiliwa na ni katika kucontrol amani ya nchi hii.
Mtu anatoka kwenye jimbo hili anakwenda kumtukana mwenzake kwenye jimbo lingine. Hebu jaribu wewe baba askofu uende kwenye msikiti wa mwenzako kule ukatukane, kama hawatasema takbir.
Mwezi Oktoba mwaka 2020 alishinda muhula wa pili wa urais. Upinzani ulilalamikia ushindi huo wa asilimia 84 ya kura zote. Lakini ni jinsi alivyoshughulikia janga la korona ndiyo ilizua wasiwasi na kuzusha mashaka wakati alipowataka Watanzania kusali ili kujikinga na virusi hivyo. Serikali yake iliacha kutoa takwimu zozote za korona huku ikipuuza wito wa Shirika la Afya Duniani kufanya hivyo.
Ninajua wapo baadhi ya Watanzania hata wameondoka ndani ya nchi na kukimbilia maeneo mengine na kwenda kuchanjwa, na walikochanjwa huku wamekuja huku wametuletea korona ambayo ni ya ajabu ajabu. Simameni imara, chanjo hazifai. Na niombe Wizara ya Afya isiwe inakimbilia mambo ya machanjo chanjo bila yenyewe kujiridhisha.
Licha ya kuanza kwa matumaini makubwa kwenye urais wake, Bwana Magufuli ameiacha Tanzania ikiwa tofauti na wakati alipoingia madarakani mwaka 2015. Wengine hata wanathubutu kusema ameacha taifa lililogawanyika.
Ni Salim Kikeke huyo akimwelezea rais wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli. Vilio, maombolezo na hisia za msiba huo wa rais wa Tanzania zimefika mpaka nje ya mipaka ya Tanzania. Nchi kama Kenya, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda wameonyesha pia hisia zao kufuatia kifo cha kiongozi mkuu wa Tanzania.
Kifo cha Rais Magufuli, mimi kama Mkongo najitia kwa sehemu wa Tanzania, kwa sababu nilikuwa nampenda sana John Pombe Magufuli kwa hisia zake kwa ajili ya wananchi wake wa Tanzania, jinsi alikuwa na walea au anawatekeleza au anawasikiliza mahitaji yao. Yaani ilikuwa ikanibeba moyo sana. Yaani nilikuwa nafurahiwa sana na rais ule kama vile rais wangu kabisa mteule. Nilikuwa nikimpenda sana Rais Pombe Magufuli na nilikuwa nikimfuatilia kwa makini kwenye mitandao yote na kwenye televisheni zote. Nilikuwa nikimfuatilia sana historia za Magufuli kwa sababu nilikuwa nampenda sana. Sasa kipindi niliposikia habari ya kifo, hata hivi roho yangu kabisa imesikitika sana, kwa sababu kama vile Afrika tumepoteza mwamba mkuu sana ambaye angetetelea Afrika na angetetelea nchi ya Tanzania.
Kama mimi Mnyarwanda nimepatwa na mshtuko mkubwa kupoteza huyu Rais John Pombe Magufuli kutoka taifa lile la Tanzania. Kwanza mimi na kumbukumbu nyingi kuhusu yeye. Alikuwa ni rais wa kipekee, alikuwa na misimamo mikipekee. Tangu aingie madarakani aliweza kujenga urafiki wa kipekee na taifa hili la Rwanda. Tangu aingie madarakani aapishwe, aliweza kukutana na rais wa nchi hii ya Rwanda pale Rusumo, wakajadili mambo mengi yanayohusu uchumi. Pia hakuishia hapo, aliweza kuja na kuingia hapa Kigali na kwenda kuambatana na Wanyarwanda kwa ujumla katika kumbukumbu ya mauaji ya kimbari ya Watusi aliyofanyika mnamo mwaka 1994. Huyu rais alikuwa pia ni kiongozi wa kipekee katika taifa lile la Tanzania. Alikuwa na mtazamo chanya wa kutaka kuwafikishia maendeleo bora wa Tanzania.
Kwanza kabisa apumzike kwa amani. Alikuwa ni kiongozi mzuri, ni pigo kubwa sana kwa Watanzania na Wanaafrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Kwa kila mtu aliyekuwa anafuatilia maendeleo ya nchi ya Tanzania, sana sana niseme maendeleo, kwa sababu ukiangalia Tanzania ya miaka 7-10 iliyopita na ukiangalia kwa sasa, unaona kwamba kweli kuna kitu ambacho alikuwa anakifanya na alikuwa na dhumuni la kuiendeleza vipi nchi yake. Nimeumizwa na kifo chake kwa sababu kwa mtu yote yule kifo ni machungu, kifo ni uchungu, na wanasema kwamba Mola ametoa na yeye ametoa na jina lake lihimidiwe.